Ugomvi unaendelea katika nyumba ya Mr. Patrick ambapo Patrick anakutana na ugomvi mkubwa sana na Regina, huku ukimhusisha kijana ambaye anaitwa Enzo mara baada ya kuweza kutoka dina na Enzo, huku Mr. Patrick akiwa nyumbani, jambo ambalo Mr. Patrick hakuweza akuliafiki kabisa kwa namna moja au nyingine, na alikuwa amekasirika. Siku ya jana tuliweza kuona alikasirika mara baada ya Enzo kuweza kuingilia ugomvi pamoja na mke wake. Hapo alimtandika bonge la kofi, bila shaka tuliweza kushuhudia. Hatujakaa sawa, anakuja Davis anarudi nyumbani muda huo. Mr. Patrick akasema, Davis, ni wewe ambaye umetumika kama kivuli ili kuhakikisha kwamba Enzo na mke wangu wanakuwa wapenzi. Davis alishangaa sana akasema, mimi sihusiki na sidhani au sifikiri nini ambacho unakiongelea, sikuelewi Mr. Patrick. Akamwambia utakuja kuelewa tu, huku Davis akiwa anashangaa nini ambacho kinazidi kuendelea. Mama Semeni akaingilia kati akasema, nakuomba Mr. Patrick, haya mambo ya kifamilia naomba mkaongee wewe na mke wako chumbani. Patrick akasema, Mama Semeni, naomba niache niweze kumalizia hii, niweze kuongea hapa hapa kinachoendelea. So Patrick akaamua kusema, kama kuna issue ambayo nitagundua inaendelea yoyote baina yako wewe na Enzo, basi mambo yatakuwa mabaya zaidi na dunia itanishangaa. Davis akasema, Mr. Patrick, mbona kama unaweza unaongea vitu ambavyo sisi wenyewe hatukuelewi. Huyu Madam Regina ni dada yetu ambaye tunamheshimu sana. E bwana, picha linamia huku kwa Peter. Idi picha linahamia nyumbani kwa Peter ambapo Idi aliweza kwenda kumuulizia Mr. Peter, bwana, mke wangu anaweza kawa maeneo gani? Peter alikuwa mtu mwenye uoga sana, lakini alishindwa kujibu kwa sababu mke wake alikuwa pale chini ya kitanda. Then Peter alikubali tu akasema, bwana, mimi sina mke wako na sijui yuko wapi. Kwa hiyo Idi ilibidi akubali, na alimuomba samahani kuweza kumsumbua usiku ule kwa sababu alikuwa amemfuata mke wake lakini hakuweza kumkuta, na Idi alimwambia kwamba mke wako, anamwambia nimemfuata mke wangu, kama unajua yuko sehemu fulani naomba niambie ili niweze kujua. Lakini Peter akasema mimi sifahamu chochote kile kuhusiana na mke wako. Hapo inabidi Idi amwombe msamaha Peter kwa kuweza kumsumbua usiku ule. Yesu akaagana, Idi akaamua kuondoka zake, Idi akaamua kuondoka zake mdogo mdogo mpaka nyumbani kwake. Then Sofia ambaye alikuwa ni Sofia ambaye ni